Tukisalia na hayo ya wakimbizi katika sehemu ya tano ya msururu wa makala Buriani Dadaab, asilimia kubwa ya wakimbizi wa kambi ya Dadaab ni wa asili ya Kisomali, lakini kuna wale wa mataifa tofauti waliotafuta hifadhi hapa Kenya. Mwanahabari Hussein Mohammed katika sehemu ya tano na ya mwisho ya makala maalum Buriani Dadaab anaangazia maisha ya mkimbizi mwimbaji kutoka taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Nilikuwa nikisikia Kenya ni story tu. Kuna kuaga nchi tulikuwa nasoma kwa story shule. Kuna nchi inaitwa Kenya, inaitwa Burundi, Uganda, wapi. Lakini the time tumekuja ameniambia kwamba hapa umefika ni Kenya. So barriere iko wapi? Unajua kule Kongo sisi tunataka border ni barriere. Barriere iko wapi? Eti hiyo border yenu tulivuka kitambo sasa hivi.
Safari ya mkimbizi huyu kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni ile iliyojaa kilio cha siri, siri ambayo sasa imekuwa ni shubiri na kumbidi kughani kwa njia ya kipekee anayofahamu.
Shida nyingi mimi nilipata mimi yo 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 mama. Nakosara nikikumbuka ndugu zangu na jamaa lote lilokufa vitani yo mama.
Aliishi na hadhi nchini Kongo, lakini baada ya vita vya kisiasa na ukabila vilimwacha George Hekima bila kazi wala bazi. Kimbilio lake likawa Kenya, akivalia nguo ya ukimbizi.
Mzazi wangu mwanaume ndo alikuwa na mambo ya siasa siasa kiasi na government pia, yani alikuwa ni mwanasiasa siasa, na ilipotokea walikuja kumuua, na walijua kwamba pia mimi si ninasoma, wanajua huyu kijana pia atakuja kurudisha tu, kwa sababu pengine nikufe, lakini kama nikiwa mzima nitarudisha.
Miaka 6 iliyopita George aliingia nchini Kenya, hususan katika kambi hii ya Dadaab kutafuta hifadhi kutoka kwa wapiganaji waliomwacha yatima katika taifa lake.
Mzee wangu alipigwa risasi akiwa kwa duka amekaa tu. Unajua barabara iko hivi, duka iko hivi. Walikuja wamempiga risasi, ilikuwa ni risasi tatu, moja ilimchoma hapa na nyingine iliingia hapa. Unajua alikuwa amemtafuta na risasi siku nyingi, alikuwa hajapatikana kwa sababu pia Kongo kuna watu ambao wanapigwa risasi hawafi. Sasa sijui hiyo siku hiyo imetokeaje tu, ikatokea akapigwa hiyo risasi na ikaingia. Nikasema siku alikufa ndege hakujua kuruka. So hiyo kitu nianza kutafuta pia na mimi. Unajua mama yangu pia aliuawa na wadogo zangu pia waliuawa.
Aghalabu utampata akijiburudisha kwa hanja mia aina yote, mitindo ya kudensi, akiiga wanamuziki wa taifa la Kongo, taifa lake analolienzi. Lakini kurudi kwake nyumbani ni sawia na kuzama katika lindi la dhiki.
Siwezi kurudi nyumbani kwa sababu simetoka nyumbani, nimekimbia. Ningekuwa nahitaji kurudi nyumbani ningerudi, lakini sasa kama nimekimbia nyumbani alafu tena uniambie kambi inafungwa, hiyo ni stress nyingine. Sasa unanifanya mimi nachanganyikiwa. Kuna watu wengine hapa sasa hii wanasikia kambi inafungwa, lakini roho kwa tumbo zinadunda because hawajui wanaenda wapi. Kama mimi sijui naenda wapi, na kambi ikifungwa sasa hivi UNHCR hata ikisema inipeleke nyumbani siwezi nikakubali, kwa sababu hata wakinipeleka kwa nyumba na nishasema mimi sitaenda. Sasa kwa hiyo ndege si watani, kama wananipeleka na ndege, sitafungua mlango wa ndege na nidumbukie basi nisiende kuona, kwa sababu nikifungua mlango wa ndege sitaenda kuona wale maadui zangu, because hiyo itakuwa ni vita nyingine, afu itakuwa ni fight, because nikiwaona na ile damu tena ambayo ilimwagika nikiona nitakumbuka, na nikikumbuka hiyo itakuwa ni fight. Sasa wataenda wanimalizia kwa upanga. Maisha salama, sina cha kusema, nachosema Mungu abariki UN dunia nzima, Nairobi Dadaab dunia nzima, yo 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 yo, oh UN nalingaka yo mingi.
Hii ndiyo njia ya kipekee ya kunukuu kurasa za maisha yake na wakimbizi tofauti katika kambi hii ya Dadaab, kambi ambayo sasa wakimbizi wasio na asili ya Kisomali watapelekwa katika kambi zingine.
Kama vile kambi ya Kakuma katika njia mojawapo ya kubadili taswira nchini Kenya.
Ni sawa kufunga kambi, lakini wakawa wanajua kwamba mkataa pema pabaya pana mgoja, na huu si mwanzo na mwisho wa maisha. Unaambiwa mtoto wako akikunyambia kwa mkono, huwezi kuchukua tio mkono ndo ukate kwa sababu amekunyambia. Sawa? Kwa sababu ni mtoto wako, huwezi kuukata. So hiyo ni kitu, lakini kwa mtu mwingine ukiona mavi afu unasikia kinyaa sana, unasema kwa nini mbona wewe analeta uchafu unaweka hapa? Huwa ni hivyo katika maisha, kwa sababu na ni nchi ambayo haijapata shida na haijapata vita. So lakini na wao wakipata shida itakuwa hivyo, kwa sababu lakini waangalie kwamba watakuwa wamehatarisha maisha ya watu wengine.
Licha ya maisha ya wakimbizi tofauti katika kambi hii kuonekana kuwa na shari, imani na matumaini ambayo wengi wao wameikuza inabadili dhiki ya wakimbizi hawa. Tunapomwacha George Hekima na kuiaga buriani Dadaab, yeye anasema ni kioo cha wakimbizi waliojawa na dhiki bila matumaini. Hussein Mohammed, KTN News, Dadaab, makala maalum, Buriani Dadaab.